Sana blaza, kwanza kwenye usiku muhimu kabisa wa tuzo za filamu Tanzania, Legend Joti, hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Zungumza na Watanzania kuhusu usiku huu wa tuzo za filamu Tanzania, inaashiria nini? Karibu.
Kwangu mimi nashukuru kwa sababu nimekuwa mshindi kwa mara ya tatu. Huu ni mwaka wa tatu.
Mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Kwa hiyo leo hii ngoja kuonyesha kwamba licha ya legend niko nao, yani niko nao, napambana nao. Mwaka wa tatu nimechukua tena, yes, yeah.
Sawa sawa. Mwaka wa tatu tuzo unabeba wewe Joti, labda kuna siri gani ambayo imejificha ama ulionayo mpaka inapelekea tuzo zote mwaka wa tatu unabeba wewe tu?
Hamna siri ya kujificha, ni kujituma na kutambua kazi unayoifanya, lakini pia kudeliver kile kitu ambacho watu wanahitaji.
Okay.
Yes, yeah.
Ina maana waigizaji wengine wanadeliver kazi ambazo kama hazina nguvu ama hazina power.
Sijasema, nimekwambia principle na mnapofanya kazi ukijituma, hapa unaojituma, na ndio maana sikuchukua peke yangu, hapo wengi waliochukua leo. Kwa hiyo maana yake kati yao ndo tupo kwenye hiyo list ya watu ambao wamejituma kujua nini unafanya, lakini pia kudeliver kazi nzuri kuendana na nyakati, nini dunia inataka.
Sawa sawa.
Nilikuwa kwenye TV, sasa hivi niko kwenye mtandao. Yes, na watu wanakuja kila wanataka kile kile ambacho wanakifuata. Unaweza ukawa na pesa sawa, lakini kuna kitu fulani ukawa unakitamani usikipate kulingana na mazingira uliokuwa nayo. Kuna watu unakuta na vyeti lakini wanaenda kununua kitumbua Yombo.
Hauna vyeti.
Umeelewa? Kuna kitu anakitaka pale.
Ana vyeti lakini anafanya kitumbua
Anaenda kununua kitumbua cha kutafuna au dagaa wa kukaanga wale.
Yombo.
Yombo dovia chimbo yake anafisha kioo, ambaye nipatie dagaa hili nataka nini? Kwa hiyo unapata kile kitu ambacho unakitaka.
Okay.
Yes, yeah.
Sasa wapo waigizaji ambao mlianza wote vizuri kwenye hii tasnia ya uigizaji ama kuchekesha, lakini sasa hivi waliamua wengine kujiingiza kwenye mambo ambayo yameharibu tasnia yao ama taaluma zao. Unadhani mambo gani ambayo yanapeleka waigizaji wengine kujiingiza kwenye mambo ambayo yanawaharibia kabisa, hawaonekani, lakini Joti upo hapa?
Ndio nasemea kukitambua nini unafanya. Unajua kwenye kazi sio watu wote unaweza kaa kwenye hiyo ngo unayozungumzia. Si umeelewa? Na ndio maana maswali ya hayo uliouliza kuna maswali mengine yanatakiwa wajibu wao kwa sababu tayari washaharibu au unaona tayari hawaonekani. Mimi ambaye niko huko ungeniuliza kitu ambacho leo nazungumza kuhusu ushindi mzee.
Tunaweza tukazungumzia pia kwa mtazamo wako pia.
Tuzungumzie ushindi unajua. Ndio hivyo nitasemea mimi leo modi yangu yote nazungumzia ushindi tu. Kwa hiyo nafikiri next time tukikutana tutaanza kujadili watu wengine ambao pia wanaweza pia kukusaidia kuwatafuta hao wanaotaka kujua, waulize pia.
Okay. Sawa sawa. Sawa. Kwenye kuigiza kama hivi umeshapata tuzo ya tatu. Nadhani wasanii wengine wanaonaje hizi tuzo zote unabeba wewe?
Wanaonaje?
Maana kuna wengine kuna chuki ndani yake.
Wewe unaonaje?
Sasa bwana labda Joti ananunua.
Wanavyoona mimi nafanya kazi na watu wanaona kazi. Huwezi kumpa mtu kazi ambaye unajua hafanyi kazi. Kwa hiyo siku zote mtu ukijituma katika, hata wewe ukiwa mtangazaji bora, natamani siku moja na wewe dunia ikutambue, uwe na wewe useme bwana kuna mwandishi bora tumempata, anajituma, umeenda wapi huko Afrika, wapi umetembea. Kwa hiyo hata nyinyi pia mnatakiwa kufika mbali kama ambavyo sisi tunapambana kupata na tuzo za heshima kama hizi.
Lakini hizi comment unazionaje kuhusu tuzo? Unajua wabongo bwana waga hawaamini kwenye tuzo. Utasikia bwana haiwezekani, hizo tuzo ni za mchongo. Labda bwana jamaa labda kapenyeza mlungula, kahonga pesa kiasi kadhaa ili apate tuzo hizo. Hizi comment nadhani unaziona na unaona kabisa wasanii wengine wanachukua tuzo kama Harmonize juzi alichukua tuzo tatu Marekani, wengi wasema kwamba Harmonize kachukua tuzo za mchongo. Maneno haya ya wabongo kwamba tuzo za kibongo bongo hizi ni za mchongo. Wewe unaonaje?
Mimi sijasoma comment, kwa hiyo sijui, sijasoma comment.
Lakini haya maoni kwamba tuzo za mchongo, wewe unazionaje bla zangu?
Nani kasema haya maoni? Mimi kitu ambacho nakiongea sijakifuatilia. Kwa hiyo siwezi kujibu kitu ambacho sikijui au sina uhakika nacho.
Okay.
Kwenye comment kama wamesoma comment wa mimi sijasoma comment, sijui.
Sasa uigizaji wa sasa na wa zamani umegundua kitu gani bla zangu Joti?
Yeah. Dunia inavyotaka inabidi uende huko. Ukienda tofauti unaachwa na dunia.
Okay. Hivi ni kweli kwamba hata waigizaji mnachukiana chukiana, huyu akiwa anafanya vizuri na mchukia huyu ambaye afanye vizuri? Maana wasanii wanachukiana, bwana huyu bwana hivi na hivi hivi na hivi. Hizi bifu bifu kwenye kazi za sanaa kuna ashiria nini bla zangu?
Ni nani anamchukia mwenzie ili nijue na kujibu nini? Yaani ukiniambia fulani namchukia fulani ndio najua na kujibu. Ukisema unaona mimi sioni. Yaani ukiniambia fulani anamchukia fulani ndio najua kumbe ni nani?
Ina maana kwamba hujawahi kuona mtu kwamba anakuchukia hadharani? Maana najua mnakuwa mnakutana, kuna sehemu zenu ambazo mnakutana. Hujawahi kushuhudia kwamba mtu
Ukiniambia fulani anamchukia fulani ndio tunajadili kuhusu watu fulani. Sio vitu vya kufikirika, unaniuliza vitu vya kufikirika. Unatengeneza mjadala.
means kwamba hujawahi kupa.
Niambie ni nani unahisi wewe, ongea point.
Okay, anyway, kuna
Hapa kwa ajili ya Bwana, tunaye hapa. Hongera sana blaza, kwanza kwenye usiku muhimu kabisa wa tuzo za filamu Tanzania, Legend Joti, hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Zungumza na Watanzania kuhusu usiku huu wa tuzo za filamu Tanzania, inaashiria nini? Karibu.
Kwangu mimi nashukuru kwa sababu nimekuwa mshindi kwa mara ya tatu. Huu ni mwaka wa tatu.
Mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Kwa hiyo leo hii ngoja kuonyesha kwamba licha ya legend niko nao, yani niko nao, napambana nao. Mwaka wa tatu nimechukua tena, yes, yeah.
Sawa sawa. Mwaka wa tatu tuzo unabeba wewe Joti. Labda kuna siri gani ambayo imejificha ama ulionayo mpaka inapelekea tuzo zote mwaka wa tatu unabeba wewe tu?
Hamna siri ya kujificha, ni kujituma na kutambua kazi unayoifanya, lakini pia kudeliver kile kitu ambacho watu wanahitaji.
Okay.
Yes, yeah.
Ina maana waigizaji wengine wanadeliver kazi ambazo kama hazina nguvu ama hazina power.
Sijasema, nimekwambia principle na mnapofanya kazi ukijituma, hapa unaojituma, na ndio maana sikuchukua peke yangu, hapo wengi waliochukua leo. Kwa hiyo maana yake kati yao ndo tupo kwenye hiyo list ya watu ambao wamejituma kujua nini unafanya, lakini pia kudeliver kazi nzuri kuendana na nyakati, nini dunia inataka.
Sawa sawa.
Nilikuwa kwenye TV, sasa hivi niko kwenye mtandao. Yes, na watu wanakuja kila wanataka kile kile ambacho wanakifuata. Unaweza ukawa na pesa sawa, lakini kuna kitu fulani ukawa unakitamani usikipate kulingana na mazingira uliokuwa nayo. Kuna watu unakuta na vyeti lakini wanaenda kununua kitumbua Yombo.
Hauna vyeti.
Umeelewa? Kuna kitu anakitaka pale.
Ana vyeti lakini anapata kitumbua
Anaenda kununua kitumbua cha kutafuna au dagaa wa kukaanga wale.
Yombo.
Yombo dovia chimbo yake anafisha kioo, ambaye nipatie dagaa hili nataka nini? Kwa hiyo unapata kile kitu ambacho unakitaka.
Okay.
Yes, yeah.
Sasa wapo waigizaji ambao mlianza wote vizuri kwenye hii tasnia ya uigizaji ama kuchekesha, lakini sasa hivi waliamua wengine kujiingiza kwenye mambo ambayo yameharibu tasnia yao ama taaluma zao. Unadhani mambo gani ambayo yanapeleka waigizaji wengine kujiingiza kwenye mambo ambayo yanawaharibia kabisa, hawaonekani, lakini Joti upo hapa?
Ndio nasemea ukitambua nini unafanya. Unajua kwenye kazi sio watu wote unaweza kaa kwenye hiyo ngo unayozungumzia. Si umeelewa? Na ndio maana maswali ya hayo uliouliza kuna maswali mengine yanatakiwa wajibu wao kwa sababu tayari washaharibu au unaona tayari hawaonekani. Mimi ambaye niko huko ungeniuliza kitu ambacho leo nazungumza kuhusu ushindi mzee.
Tunaweza tukazungumzia pia kwa mtazamo wako pia.
Tuzungumzie ushindi unajua. Ndio hivyo nitasemea mimi leo modi yangu yote nazungumzia ushindi tu. Kwa hiyo nafikiri next time tukikutana tutaanza kujadili watu wengine ambao pia wanaweza pia kukusaidia kuwatafuta hao wanaotaka kujua, waulize pia.
Okay. Sawa sawa. Sawa. Kwenye kuigiza kama hivi umeshapata tuzo ya tatu, nadhani wasanii wengine wanaonaje hizi tuzo zote unabeba wewe?
Wanaonaje?
Maana kuna wengine kuna chuki ndani yake.
Wewe unaonaje?
Sasa bwana labda Joti ananunua.
Wanavyoona mimi nafanya kazi na watu wanaona kazi. Huwezi kumpa mtu kazi ambaye unajua hafanyi kazi. Kwa hiyo siku zote mtu ukijituma katika, hata wewe ukiwa mtangazaji bora, natamani siku moja na wewe dunia ikutambue, uwe na wewe useme bwana kuna mwandishi bora tumempata, anajituma, umeenda wapi uko Afrika wapi umetembea. Kwa hiyo hata nyinyi pia mnatakiwa kufika mbali kama ambavyo sisi tunapambana kupata na tuzo za heshima kama hizi.
Lakini hizi comment unazionaje kuhusu tuzo? Unajua wabongo bwana waga hawaamini kwenye tuzo. Utasikia bwana haiwezekani, hizo tuzo ni za mchongo. Labda bwana jamaa labda kapenyeza mlungula, kahonga pesa kiasi kadhaa ili apate tuzo hizo. Hizi comment nadhani unaziona na unaona kabisa wasanii wengine wanachukua tuzo kama Harmonize juzi alichukua tuzo tatu Marekani, wengi wasema kwamba Harmonize kachukua tuzo za mchongo. Maneno haya ya wabongo kwamba tuzo za kibongo bongo hizi ni za mchongo. Wewe unaonaje?
Mimi sijasoma comment, kwa hiyo sijui, sijasoma comment.
Lakini haya maoni kwamba tuzo za mchongo, wewe unazionaje blaza zangu?
Nani kasema haya maoni? Mimi kitu ambacho nikiongea sijakifuatilia. Kwa hiyo siwezi kujibu kitu ambacho sikijui au sina uhakika nacho.
Okay.
Kwenye comment kama wamesoma comment wa mimi sijasoma comment, sijui.
Sasa uigizaji wa sasa na wa zamani umegundua kitu gani blaza zangu Joti?
Yeah. Dunia inavyotaka inabidi uende huko. Ukienda tofauti unaachwa na dunia.
Okay. Hivi ni kweli kwamba hata waigizaji mnachukiana chukiana, huyu akiwa anafanya vizuri anamchukia huyu ambaye afanye vizuri? Maana wasanii wanachukiana, bwana huyu bwana hivi na hivi hivi na hivi. Hizi bifu bifu kwenye kazi za sanaa kuna ashiria nini blaza zangu?
Ni nani anamchukia mwenzie ili nijue na kujibu nini? Yaani ukiniambia fulani namchukia fulani ndio najua na kujibu. Ukisema unaona mimi sioni. Yaani ukiniambia fulani anamchukia fulani ndio najua kumbe ni nani?
Ina maana kwamba hujawahi kuona mtu kwamba anakuchukia hadharani? Maana najua mnakuwa mnakutana, kuna sehemu zenu ambazo mnakutana. Hujawahi kushuhudia kwamba mtu
Ukiniambia fulani anamchukia fulani Ndio tunajadili kuhusu watu fulani, sio vitu vya kufikirika. Unaniuliza vitu vya kufikirika, unatengeneza mjadala.
Means kwamba hujawahi kupa.
Niambie ni nani unahisi wewe, ongea point.
Okay, anyway.